Yeye kila kitu ni kuichafua tu Tanzania, kana kwamba yeye pakitokea machafuko hapa ana mahali pengine pa kwenda kukaa. Lakini kwa ujumla vyombo vingi vya habari vimekuwa very supportive kwenye government hii. Nawapongeza sana, keep it up. Na ndio maana nimeweza kutoa mfano, nimetoa mfano wa gazeti la Jamhuri lilivyotoa uozo kule kwenye flow meter. Tunataka magazeti mfanye hivyo. Pakitokea kuna uozo mahali uandike, sisi tunasoma. Sisi wote ni Watanzania. Sisi wote tuna wajibu wa kuipeleka Tanzania mbele. Na tuiweke Tanzania yetu kwanza. Hakuna mtu atakayeisemea uzuri wa Tanzania. Ni vyema sisi wa Tanzania tuisemee Tanzania mazuri, ili hata wa nje watatusemea mazuri. Kuhusu swala la uchaguzi wa Zanzibar, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, nafikiri ni kifungu namba 112 au 115. Lakini kama ilivyo kawaida kwa tume za uchaguzi zilizo huru duniani, haiwezi kaingiliwa na rais yoyote. Ni kama ilivyokuwa NEC ya Tanzania na ZEC ya Zanzibar. Na ndiyo maana tume zote za uchaguzi duniani huwa ni huru. Huwezi upande mmoja pakawa huru, upande mwingine pakawa sio uhuru. Ninapenda kuheshimu sheria. Kwa hiyo ZEC ina uhuru wa kuamua mambo yake na haiwezi kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini kama kuna tafasiri yoyote ambayo ni mbaya, ambaye anayetaka kwenda kuitafuta hiyo tafasiri aende mahakamani. Mahakama iko hapo, hutaki kwenda, halafu namwambia Magufuli ingilia. Sinenda mahakamani wakatoe tafasiri iliyo ya haki. Kwa hiyo siingilii, nitaendelea kukaa kimya. Jukumu langu kama amiri jeshi mkuu ni kuhakikisha usalama wa Zanzibar, Pemba na Tanzania unaimarika. Yoyote atakayefanya fyoko fyoko mahali popote, iwe Ukerewe, iwe Nachingwea, iwe Dodoma, iwe Dar es Salaam, iwe Pemba, iwe Zanzibar, wajue vyombo vya usalama vipo kwa ajili ya kuwashughulikia hao. Ndugu zangu wana Dar es Salaam na Mheshimiwa Mzee Mkali na wazee wangu na Watanzania kwa ujumla, napenda niwashukuru sana Watanzania wote. Na ninaposema Watanzania wote, maana yake ni Watanzania wa vyama vyote, Watanzania wa dini zote, wa makabila yote. Tudumishe amani yetu, tudumishe mshikamano wetu, tudumishe umoja wetu wa Watanzania. Katika umoja na amani wa Watanzania itatusaidia sisi viongozi wenu kufanya yale tuliyoyaahidi. Huwezi ukajenga kiwanda, huwezi ukatengeneza barabara, Huwezi ukatoa elimu bure wakati mahali hapo hakuna amani. Tushikamane kwa umoja wetu katika kuhakikisha Tanzania yetu inakwenda mbele. Napenda kuahidi kwenu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, kwa niaba ya serikali ninayoiongoza, sisi tuko makini. Tumeamua kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Kila mmoja katika nafasi yake anajitahidi kufanya. Nataka niwahakikishie tutaweza. Nataka niwahakikishie Tanzania tutaivusha. Nataka niwahakikishie Tanzania itakwenda mbele. Nataka niwahakikishie Tanzania tutakwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Nataka niwahakikishie tutajali sana masilahi ya watu wanyonge ili kuhakikisha shida zao tunazimaliza. Naomba wazee wangu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla mtuamini, lakini muendelee kutuombea. Kila palipo na mazuri wabaya wapo. Kila palipo na malaika hata shetani anakaa pembeni. Kwa nguvu zenu na kwa sala zenu na kwa dua zenu tutaivusha Tanzania, kwa sababu hilo ndio lengo letu. Na kwa wale wanaolalamika wachache, muwapuuze, kwa sababu hao ni miongoni mwa wale waliofaidi matunda ya watu wanyonge katika miaka ya nyuma. Hatuwezi tukakubaliana nao. Lakini nataka niwahakikishie wafanyabiashara wote wa Tanzania tuko pamoja na wao. Wafanye biashara zilizo halali kwa manufaa yao na kwa manufaa ya Watanzania. Kwa wale wanaotaka kuanzisha viwanda, wajenge viwanda hata mamilioni. Kwa wale wenye hela zao wanaotaka kuwekeza katika nchi hii, wawekeze. Na kwa wazalendo wa Tanzania, nataka niwaambie wafanyabiashara wa Tanzania, huu ni wakati wenu. Nchi hii haiwezi kajengwa na watu kutoka nje. Rasilimali hii ya Tanzania tumepewa sisi na Mungu, ni lazima tuiendeleze sisi. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wa Kitanzania watumie nafasi hii ya awamu ya tano katika kufanya kila kitu wanachokiweza kwa ajili ya kufanya biashara. Ukianzisha kiwanda cha matunda, fanya. Hata kama pangekuwepo na kiwanda cha vitumbua, wewe tengeneza kusudi unasafirisha mpaka upeleke nje. Tunataka Tanzania iende mbele kwa faida ya Watanzania wote. Sapoti ya serikali yangu na wizara zangu zitawapa sapoti kubwa. Mheshimiwa mzee wetu mwenyekiti wa wazee wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wa Dar es Salaam wote na Watanzania kwa ujumla, niliona nizungumze haya. Na saa nyingine unapozungumza na wazee ni lazima uwe mwangalifu, kwa sababu unaweza ukakosea alafu ukatandikwa viboko hapo hapo. Lakini kama yapo wazee wangu niliowakwaza, mnisamehe. Lakini nimezungumza haya yote kwa sababu ya uchungu wa Tanzania yangu. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, mimi ni Mtanzania, nitafanya kazi Tanzania, nitafia Tanzania, nitazikwa Tanzania. Kila mmoja wetu katika mahali pake afanye kwa ajili ya Tanzania hii. Mungu atatusaidia, atatujalia kwa yote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wazee wa Dar es Salaam. Mungu abariki Watanzania wote. Mungu wabariki Watanzania wote kwa faida ya Watanzania wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, wazee wangu ninawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana.
Naomba tusimame juu tafadhali, tusimame juu tupige makofi mengi kwa hotuba hiyo ya kihistoria kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Naomba wazee wangu tupige makofi kwa nukuu zote hizi wakati mkuu wa mkoa anakwenda kwenye kutoa neno la shukrani. Tuiweke Tanzania yetu kwanza, tuisemee Tanzania mazuri. Serikali ipo makini. Makofi, naomba nisikie makofi kwa yote ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais. Anasema tutaweza, tutaenda mbele, tutajali maslahi ya wote wanyonge. Mungu atatusaidia na kutubariki wote. Naomba tuketi tumsikilize mkuu wa mkoa kwa neno lake la shukrani. Asante.